You don't sprinkle water
Haunyunyizi maji usiku ili giza liondoke.
at night so that darkness will disappear. No.
Hapana.
You switch on the light.
Unawasha taa.
So it is the light that overcomes darkness.
Kwa hiyo ni nuru ndiyo inayofukuza giza.
Now, you don't overcome deception
Sasa haushindi udanganyifu kwa kufanya miujiza.
by just doing miracles. You overcome deception by having truth.
Unashinda udanganyifu kwa kuwa na kweli.
Because the enemy of the truth is deception.
Kwa sababu adui wa kweli ni udanganyifu,
And the power that overcomes deception is truth.
na nguvu inayoshinda udanganyifu ni kweli.
So if you are not rooted in the word of God,
Sasa kama hauna mizizi katika neno la Mungu,
you are lacking the important elements of truth.
unakosa mambo muhimu ya kweli ya Mungu.
Now you'll be one of victims in deception.
Wewe utakuwa ni moja wa wahanga wa udanganyifu.
Are you listening?
Unasikiliza?
The Bible says in the book of Timothy,
Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo,
Paul was warning by the Spirit of God
Paulo anatoa onyo kwa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
that in the last days,
Anasema katika siku za mwisho,
in the book of 1 Timothy chapter 4 from verse 1.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
1 Timothy chapter 4
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
verse 1. If you are together, say amen.
Kama tuko pamoja sema amen.
Let's read together.
Tusome kwa pamoja pale. 1 2 3.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, nyakati gani?
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya.
watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Are you there?
Uko pale?
Are you there?
Uko hapo?
So these are the prophecies of the last days.
Kwa hiyo huu ni unabii wa siku za mwisho, kwamba kwenye siku za mwisho
That in the last days, some shall depart from faith.
baadhi watajitenga na imani.
So these are those people
Sasa hawa ni aina ya watu ambao
who at first time they clearly heard about Jesus.
mara ya kwanza walisikia kuhusu Yesu,
They clearly heard about faith.
walisikia vizuri kuhusu imani, wakaamini.
They believed. But because of having the ears of searching things,
Lakini kwa sababu ya kuwa na masikio ya utafiti, walienda pale na kule,
they went there and there, and they found themselves on the hand of the enemy.
alafu mwisho wakajikuta kwenye mikono ya adui,
And they were seduced.
wakadanganyika.
Now, this seduction is not by the mind of man.
Sasa huu udanganyifu sio kwa akili za kibinadamu.
No, the Bible says it's by the seducing spirits.
Biblia inasema ni kwa roho zidanganyazo.
So spirits can seduce people.
Kwa hiyo roho zinaweza kudanganya watu.
Now, for a spirit to seduce you,
Sasa ili roho iweze kukudanganya,
it doesn't necessarily require a person in the body.
sio lazima iwe ihitaji mtu kwenye mwili.
No, it can come even something can enter, a demon can enter a person.
Ni pepo linaweza kumwingia mtu, alafu hilo pepo likaanza kumdanganya mtu,
It can seduce a person. And you start to see things in another way.
alafu kaanza kuviona vitu kwa namna nyingine.
So someone taught you the truth,
Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikufundisha kweli, lakini sasa umejitenga na imani kwa sababu ya udanganyifu.
but now you have departed from faith because of deception. Because the weapon of the enemy
Kwa sababu silaha ya adui ni udanganyifu, ni kukudanganya.
is deception. He deceive you. That's why it's very easy for people to attend to witch doctors
Ndio maana ni rahisi watu kwenda kwa waganga wa kienyeji kuliko kwenda kwenye kanisa.
more than to go to the church. When they come to church, know that they have already attended to witch doctors.
Wanapokuja kanisani, fahamu kwamba ni kwa sababu wameshaenda kwa waganga.
So they found no help.
Sasa wamekosa msaada, wameamua waje kanisani.
Now they come to church. Why are they easily going to witch doctors?
Kwa nini wanakwenda tu kiurahisi kwa waganga?
Because of the seducing spirits.
Kwa sababu ya roho za udanganyifu.
So they are seduced to find help from darkness and not from light.
Wamedanganywa kutafuta msaada kwenye giza na sio kwenye nuru.
Now they are blinded.
Na sasa wamepigwa upofu,
They can't even see what disturbed them.
hawawezi kuona nini kinawasumbua.
I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
I say I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
You will not be deceived in the name of Jesus.
Hautadanganyika katika jina la Yesu.
May your heart open to the truth of the word
Moyo wako ufunguke kwa ajili ya kweli ya neno katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amen.
Hallelujah. So when you listen to the word of God,
Sasa unaposikiliza neno la Mungu, na jambo la kwanza, nini kinatokea unapolisikia neno la Mungu?
number one, what happens when you hear the word of God? You'll be launched to the liberty and freedom of the Spirit.
Namba moja, unatambulishwa na unaingizwa katika uhuru.
The liberty of the Spirit.
Unaingizwa katika uhuru wa kiroho.
Now, when you believe Jesus, you are free.
Sasa unapomwamini Yesu Kristo uko huru.
Because Jesus said, when the Son of Man set you free,
Kwa sababu Yesu alisema, anasema mwana wa Adamu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
you shall be free indeed. That is John chapter 8 verse 36.